Kuwashukuru wote kwa makaribisho pamoja na kushiriki maadhimisho pamoja tangu jana. Jana tulishiriki maadhimisho kule Gendabi, ikiwa ni pamoja na sakramenti ya kipaimara na nia zingine. Lakini baadaye pia pale Bariomot kulikuwa na kuweka jiwe la msingi katika kanisa la Bariomot. Yote haya yaliandaliwa na ninyi wanaparokia na yanaonyesha bidii yenu katika utume na imani kwa ujumla. Kwa hilo ninawapongeza na kuwashukuru. Leo hapa kanisa limetoa sakramenti ya kipaimara kwa idadi kubwa ya wanafunzi 606. Ninawapongeza sana waamini wote wa parokia hii pamoja na wale walioimarishwa, hongereni sana. Basi kama nilivyosema katika mahubiri yangu kwamba mambo kama haya ni matokeo ya bidii ya kanisa, ni matokeo ya utume wa kanisa. Kwa hiyo mmefanya kazi nzuri ya kuwatayarisha hapa hawa kwa mafundisho. Najua walifanya kazi wazazi na walezi, lakini zaidi walimu wa dini pamoja na uongozi wa parokia kwa ujumla, kwa kusimamia vizuri na kuhakikisha kwamba hawa wametayarishwa. Na kweli wametayarishwa vizuri, kwa asilimia kubwa wametayarishwa vizuri, labda wazee na wengine ambao basi kwa sababu maalum si rahisi sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hii kazi nzuri. Kama alivyosema paroko, mbaki kanisani. Na nisikie nyinyi, mbaki kanisani. Kama hamtahudhuria misa, kama hamtashiriki huduma zingine za kanisa, haya mliofanya hapa ni ya uongo, mtakuwa mmeweka ahadi za uongo. Msishuhudie uongo mbele ya Roho Mtakatifu. Shirikini kanisani, pokeeni sakramenti, shirikini misa na huduma zingine zote ambazo zinamhusu Mkristo. Mahali mtakapokuwa, iwe ni shuleni au kama mko kwenye familia, mshiriki vizuri. Ninapenda kuwahimiza pia wazazi pamoja na wale ambao mnalea, jaribu kuwafuatilia. Muone inavyopendeza. Kama hawa leo wamejaza kanisa, ingefaa baada ya hapo mngeongeza hata kanisa, kama wangeshiriki kila Jumapili. Lakini inawezekana kuna ambao wanapotea baada tu ya kupokea sakramenti. Hatutayarishwi ili tuende kwingine tupotee. Tunatayarishwa ili tuweze kuwa na nguvu ya kuendelea na safari yetu ya imani. Sakramenti hizi zinatuongezea nguvu. Naomba mjitahidi. Jambo lingine ambalo nilipenda kusema, hili ni kwa upande wa parokia, ni kuhusu kuwaleta wazee lakini na vijana wengi. Leo nimeona timu kubwa ya vijana. Sijui walikuwa wapi. Sijui kama wote ni wapya au ni wale ambao baada ya komunyo walipotea kwanza. Wale ambao walipotea kwanza. Sasa kwa kweli wale ambao mliwatayarisha tunawapongeza na kushukuru sana. Lakini ninawapongeza wao pia kwa kuwa tayari. Sasa naomba wabaki kanisani. Hawa ndio wangetuletea changamoto, kwa sababu wana kasoro. Ukifika wakati wa sakramenti ya ndoa wanaona kwamba sasa mambo yao hayawezekani, hawana kipaimara, kwa hiyo hawawezi kupokea ndoa, wanaanza kutorosha. Ninaomba sasa mbaki, fuate taratibu za kanisa, na wengine ambao mpo jitahidini kufuata taratibu za kanisa. Kama hawa wapo, pengine ni bidii katika mwaka wa Jubilei, naomba tuendelee ili timu nzima ya wanaparokia ambao ni Wakristo ishikamane kama inavyotakiwa na ikutane katika altare hii mahali ambapo tunashiriki karamu pamoja. Naomba kuwashukuru kwa huduma zote. Ningependa pia kusema machache kuhusiana na yale ambayo mliyaweka katika risala yenu. Hii ni parokia kubwa, parokia mama ambayo ina muda sasa.
Na imeshaanza, imeshazaa na parokia.